Nawapongeza sana walimu wetu, wanawafundisha watoto wetu vizuri sana shuleni, wanakaa nao vizuri sana shuleni, ila watoto wakirudi mtaani wanachukua tabia za mtaani. Sasa kibaya, wakishachukua za mtaani, wakienda shuleni, bahati mbaya wanazokutana nazo na shuleni. Kwa mfano tunaongelea hizi graduation za shuleni, sio uswahilini tu. Unaenda shuleni kwenye graduation unakuta wameweka mziki. Huo mziki unakuta ni masuala ya sengeli sengeli. Siongelee kama sengeli ni mbaya, ila ni ya ajabu. Watoto wanacheza kiajabu ajabu, watoto wanacheza nje ya maadili. Unakuta watu wanakata viuno hovyo hovyo, watoto wadogo. Najua hizo tabia wanatoka nazo huko nyumbani, wanaziambukiza na watoto wa shuleni. Inakuwa ni aibu, ni aibu kweli kweli. Kwenye mitandao tunaona kila siku watoto mpaka wanavua nguo, halafu kavaa nguo za shule. Jamani, halafu mzazi haukemei. Serikali, mimi natamani sana hiyo shule ikionekana, ikijulikana ni mara mia ikafungwa kabisa. Haifai. Kwa nini mnaruhusu vitu kama hivyo? Wanafunzi wako shuleni wanacheza vitu kama hivyo, wacheze huko mtaani, ingawa ni maadili, uachie wazazi wafanye hivyo, washindwe kuwalea watoto wao. Shuleni visiwepo. Kama mara mia shuleni graduation zikiwepo, iwe ni kwa ajili ya kutangaza tu. Masuala ya mziki hakuna. Zamani tulikuwa tunaenda mashuleni, unaona watoto wanakuja wanacheza nyimbo za kufundishwa, nyimbo za darasani, nyimbo za kufundishwa, nyimbo za kutunga. Unaona staili tofauti tofauti za watoto zenye ustaarabu. Sasa hivi watoto hawatungi. Mwisho wa siku watoto sasa hivi unawekewa nyimbo, wanacheza nyimbo za watu. Sasa creativity ya mtoto mtaitoa wapi? Mtoto atapataje akili ya kucheza nyimbo ambazo hanatengeneza yeye mwenyewe, wanafundishwa madarasani? Sanaa inatumikaje? Sanaa unatumia nyimbo ya redio. Zamani hakutumii redio, tunatumia nyimbo ambazo wamefundishwa darasani. Kuna step hii, unaona kuna step hii, zinakuwa step nzuri, nyimbo nzuri, nyimbo zenye maadili, nyimbo zenye kufundishwa. Sasa hivi ni kukopi nyimbo, inawekwa kwenye flash au DJ anaweka nyimbo, watu wanacheza. Hayo ni mafundisho gani? Au ni vipaji gani? Tunazalisha vipaji au ni copy and paste? Hapana. Tunafeli. Tunafeli. Tunafeli, tunaharibu vizazi vyetu. Tuache hiyo tabia. Walimu, mwalimu wa michezo, tumia nguvu ya ziada. Tumia nguvu ya ziada. Kama kuna mzee, kuna mwalimu mmoja namuona ambaye ana changamoto ya mguu, lakini anajitahidi kwa kiasi kikubwa sana kutuelimishia watoto wetu, kuwapa kila aina ya design. Huyu anafanya kazi kubwa sana, nampongeza. Wengine tuache uvivu, tusihangaike, tusiangalie tabia za zitokanazo huko nyumbani. Angalia wewe unamfundisha nini shuleni, aondoke nacho. Hilo ndo oni langu, na huo ndo ukweli mtupu ambao sisi shuleni tunakosa kuyapata kwa wanafunzi wetu. Nimemaliza.